Msanii wa Bongo Flava Ibraah ameonekana kuuelewa uwezo wa mwanadada Zuchu ambaye ameshare clip yake kupitia ukurasa wa Instagram. Yani Ibraah ameposti video ya Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao Zuchu anaonekana akiwa site kama anashoot hivi video akiwa kwenye matope, amechafuka, anapeperusha kitambaa ile kama zungusha antena ilikuwa ikiwa inaandaliwa kwenye matope. Sasa Ibraah ameishare hiyo clip ambayo imeandikwa wasanii wanapitia mengi sana, lakini kubwa kuliko ni clip hiyo imesindikizwa na sauti yake Ibraah, ngoma yake mpya ya Chizi, Tikita anaanza hapo ile intro yake kama nimetoroka Milembe, alafu anaimba Chizi, alafu pale chini akasindikiza caption, kwa nini lakini binadamu msiendelee kuedit hii clip na huu wimbo. Yani anawaomba wanaoedit hizi video waendelee kuedit video nyingi na sauti ya wimbo wake kama ambavyo wameedit hiyo clip ya Zuchu alafu wameweka na sauti yake hapo, yani ni kama chizi asijielewa yupo sehemu fulani hivi. So Zuchu anaonekana akiwa site anaandaa video, yuko serious kabisa, lakini ni sehemu ambayo ina matope sana. Sasa comment ni nyingi sana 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 sana, zimekuja kudondoshwa hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Ibraah. Moja kati ya wadau wameandika usitupangie. Ibraah akaja kumjibu, sasa kwa nini mnafanya hivi na mnajua nikiposti watasema na tutatafuta kiki, na mimi siwezi kuacha kuposti wimbo wangu, msifanye hivyo family. Kama ambavyo unajua hizi lebo mbili zimeonekana kuwa na beef tangu kipindi hicho Harmonize alipoamua kujiondoa katika lebo ya WCB. Sasa watu hawakutegemea kwamba ipo siku Ibraah anaweza akamposti Zuchu ama mtu yoyote kutoka Wasafi katika ukurasa wake wa Instagram, lakini ndio hivi tumeona hii clip hapa ameiposti ya Zuchu, alafu Zuchu yuko busy mwenyewe. Mmoja kati ya wadau ameandika msanii wangu namba 1 Konde mdogo. Mtu mwingine ameandika oya mzee wangu chunga madalali wasije kukuuzia kichwa cha treni, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika ha, posti yangu imefika kwa Ibraah jamani. Mtu mwingine ameandika kweli ukiwa huna uongozi kwenye akili timamu unaweza mpa promo ya nyimbo ya mwenzio bila wewe kujua. Sasa hapo si una promoti wimbo wa Zuchu? Mtu mwingine akaandika anaona Ibraah toka ameanza mziki anatembea na upepo wa Wasafi. Nakumbuka ile kauli ya Diamond Platnumz WCB kama maji usipokunywa utachambia. Sawa. Mtu mwingine ameandika kumbe umerudi Milembe nikajua kama umetoroka. Mtu mwingine akaja kuandika kama unamkubali Zuchu gonga like hapa. Mtu mwingine ameandika acha hayo mambo dogo, fanya ya kwako, hizi ni dalili za uchawa. Mtu mwingine akaandika sema dada Zuchu tufanye wewe na kaka Ibraah mkae humu, ili goma linawafaa kabisa. Huyu anaomba kolabo. Mtu mwingine akaja akaandika wewe Ibraah ni wa kupewa divorce upambane naye sio Zuchu, kwa sababu hata huyo kama ni bosi wako amfiki hata kidogo, kwa hiyo tulia sana. Alafu chengine Ibraah, wewe kupewa divorce unaweza lia sana, kwa hiyo punguza mdomo. So hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wengi wanamsema Ibraah kwa kutumia upepo wa Zuchu kufanya ngoma yake itrend, lakini wengine wanamdisi kwamba unaweza kukuta unaipromo nyimbo ya Zuchu ya Antena bila kujua. So nini maoni yako kufuatia ile? Ni VOT Media tumechangamka.